Ukimwona mwanamke anapenda sana mume, anampenda sana mume wake, ana kasoro. Mke anapendaga watoto wake, hajaamuliwa kumpenda mumewe, ameamuliwa kumtii, lakini upendo wake unakuwa kwa watoto wake. Na ukitaka kujua mwanamke ana kasoro, huyu ni asiyependa watoto, na mwanaume mwenye kasoro ni anayependa watoto. Mama anapasa wapende watoto, mume anapasa apende mke wake, kwa sababu alikaa chini ya moyo wake. Amen. Okay, tunaenda pamoja? Okay. Kwa hiyo mwanadamu wa kwanza, Mungu hakuumba mwanadamu mwili, aliumba mwanadamu roho.
Amen.
Na tufanye mtu kwa mfano wetu. Mungu ni roho. Yohana 4 inazungumzia hivyo. Mungu ni roho, nao wamwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo mtu mwenyewe, mimi nayeongea hapa, huyu anayeongea ndio mtu mwenyewe aliyeumbwa. Huyu wa nje ndio doli lililoumbwa.
Amen.
Kwa hiyo mwanadamu akapewa fursa ya kusogezea wanyama viumbe vyote awaite majina. Mungu aliumba akampa mwanawe aite majina, huyu ni sungura, huyu ni tembo, huyu ni nani. Lakini ikaonekana hakuna wa kufanana, hata kama alikuja mnyama mzuri kiasi gani hawafanani. Ndipo Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Naam Bwana. Naam Bwana.
Lakini Mwanzo 1:26 aliwaumba wote wawili, walikuwa watu roho.
Amen.
Mwanzo 2:7 anapatikana mwanaume peke yake, doli moja linasimama pale.
Amen.
Ndipo Mwanzo hiyo 2 chini yake ndio anasema si vema mwanaume akae peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Anaenda kufanya wapi? Mungu akuchukua udongo tena kumuumba mwanamke.
La Bwana.
Kwa nini? Mwanamke ni photocopy ya mume wake.
Amen.
You see? Naona fundi mitambo wangu kule anacheka kabisa. Ni photocopy.
Naam Bwana.
Ni duplicate ya mume wake. Hiyo ndio Injili nasema hivyo. Mwanamke ni msaidizi wa mumewe. Mwanaume ni kichwa. Wakorintho wanasema kichwa cha kila mwanamke ni mume wake.
Amen.
Kichwa cha mwanaume ni Kristo.
Naam Bwana.
Unaona? Kwa hiyo mwanamke hana kichwa.
La. Naam Bwana.
Wakorintho wa kwanza inazungumzia hivyo.
Naam Bwana.
Hakuna kichwa. Ndio maana wakati wa kufunga ndoa, namna inatakiwa kufungisha ndoa, mwanamke anavikwa shela kuonesha kwamba ile shela maana yake ni kwamba yeye anamilikiwa,
Amen.
hana mamlaka juu ya mume wake. Ndio maana ya shela, sio ubikira, hapana.
La.
Amen.
Amen.
Rebeka alipomuona Isaka anakuja, alishuka kwenye ngamia, akachukua shela yake akajifunika kwamba hana mamlaka mbele ya mume wake.
Amen. Naam Bwana.
Amen.
Amen.
Twende, hii hoja ni nzuri sana na ndio imekosekana makanisani. Ndoa zinaharibika sababu watu hawajui yupi ni yupi.
Amen.
Wanaingiliana ofisi. Mwanamke anachukua ofisi ya mwanaume na mwanaume anachukua ya mwanamke. Kwa hiyo kuna shida, kuna understanding nyingi sana. Unaona? Kwa hiyo niende narudia kwa yule ananisikia sasa, kama ananifuata kwenye mtandao au kwenye chombo, kwenye TV, ni kwamba Mwanzo 1:26 mpaka 28 inasema Bwana Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu, wakatawale samaki na kila kitu.
Amen.
Mungu akamuumba mtu mke na mtu mume, akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke. Lakini physically hawakuonekana hivi. Ni huyu anayeongea huyu na anayesema amen ndio aliyeumbwa.
Amen. Amen.
Na wakati wa kuondoka duniani, huyu aliyeumbwa anaondoka, doli linabakia, unaenda kulizika kaburini.
Kweli.
Hii ni nyumba tu.
Naam Bwana.
Unaona? Kwa hiyo sasa nimesema wakati ameumba wawili hivyo, Mwanzo 2, Mungu anataka wakalime, wanataka wafanye shughuli zote. Kwa hiyo akachukua udongo akaufinyanga kwenye mikono yake, akatengeneza doli. Likatokea, akalipulizia pumzi, akapatikana mtu anaitwa Adamu aliyetolewa kwenye udongo.
Amen. Naam Bwana.
Adamu ni mtu aliyetolewa kwenye udongo.
Naam Bwana.
Kwa hiyo Adamu alipotokea hakukuwa na madoli mawili.
La.
Sasa huyu mwanamke alikuwa wapi wa Mwanzo 1:26? Alikuwa ndani ya mwanaume, ndani ya lile doli.
Naam Bwana. Amen. Geni kidogo kwa dadangu.
Ndio maana mwanamke kama kabisa, bahati mbaya watu wanaoana sio mbavu moja. Watu wanasema mimi nimekaa sana, akitokea yote yule mimi namchukua. Mwingine yule ana gari ana fedha. Mume wako halisi, mke wako halisi ukimpata, mnafanana.
Amen.
Inaweza kuwa isiwe sura, Tabia zitafanana. Mtaona mna tabia zinafanana kabisa kabisa. Sasa okay.
Tukae kwenye hilo swali kidogo, naomba niulize hapo swali. Utajuaje kama huyu ni original wako sasa? Wewe mwanamke, au kwa mwanamke haya.
Kulingana na Biblia tutaona hapa mbele ninapoenda, Adamu alipoletewa mwanamke bila mwenyewe kumchagua, alipoanguka yule mwanamke alimlaumu Mungu. Alimwambia huyu mwanamke uliye nipatia.
Amen.
Tangu wakati huo Mungu aliacha kumtafutia mwanaume mke.
Naam Bwana.
Inapasa yeye mwenyewe asafe.
Amen.
Sasa unasafaje? Lazima uombe Mungu akukutanishe na mtu wako halisi original.
Amen.
Usiangalie macho.
Amen.
Mimi ni mwalimu wa semina za vijana.
Naam Bwana.
Macho yanadanganya.
Ni kweli.
Tunahitaji mtu ambaye kiuhalisia ni wa kwako, na wa kwako mtaona mnashabiana mambo mengi sana. Tabia, hasa tabia.
Mbona kuna wengine wanasema ukitaka kuolewa usiombe. We ukiona mwanaume vaa moyo wa ujasiri, nenda kamwambie nimekupenda.
Okay.
Hmm? Chukua namba.
Okay.
Yaani jisogeze sogeze.
Yes. Mungu akubariki sana na nashukuru kwa hilo jambo. Mimi ni mwalimu wa semina za wanandoa. Pengine kuna wakati nitaomba tukipata muda, sasa tumeanza kufahamiana, mtakuja mniulize habari tu ya maswali ya ndoa na watapona watu wengi sana.
Amen. Naam Bwana. Amen.
Siku nyingine mniulize habari ya mambo ya vijana tu,
Amen.
wafanyeje, njia gani watumie. Kwa kawaida mtu tunamsema aombe lazima awe Mkristo.
Naam.
Sio kila mtu, hapana.
La.
Anapaswa awe Mkristo. Mkristo sisi kwetu, mimi naamini Mkristo ni mtu ambaye Roho wa Mungu ameingia ndani yake, sio tu kubatizwa, hapana. Awe Roho wa Mungu ameingia ndani mwake, ana Mungu ndani. Huyo atakaa magotini kumwambia Bwana, Bwana, mimi siwezi kuchagua. Nitatoa mfano mmoja mdogo.
Amen.
Kitabu cha Mwanzo 24, Elieza aliitwa na mzee Ibrahim akisema, nataka mwanangu kamtwalie mke huko, usimchukulie kwa wapagani, kamchukulie kule kwa watu waliookoka nyumbani kwetu.
Amen. Naam Bwana. Amen. Naam Bwana.
Akamwambia kama kule sasa atakataa yule msichana, sema kifungo kitafunguliwa, lakini usimchukulie kwa wapagani, kachukue kule.
Naam Bwana.
Bahati mbaya sasa Wakristo wanaoa wapagani, ndio kosa.
Oh, rehema. Rehema.
Kama ni Mkristo, Yesu anayekuponya, Yesu aliyekuokoa ana haki ya kutafutia mwanamke. Kwa sababu gani? Mithali inasema apataye mke amepata chombo kitu chema, na mke mwema anatoka kwa Mungu peke yake.
Naam Bwana. Amen.
Unaona? Ni sawa. Sasa mfanyakazi wa Ibrahim aliapishwa usichukue mwanamke upande mwingine. Na wakati anatoka Mwanzo 24, alipofika kwenye kisima katika nchi ile ambayo Ibrahim anatoka, alikotokea kule, alipigisha magoti ngamia na mwenyewe akapiga magoti. Sikia mpaka ngamia walipiga magoti kumtafuta Rebeka huyo.
Naam Bwana. Ni kweli.
Sio mchezo Rebeka kumpata na ngamia magoti kuomba.
Amen.
Soma vizuri utaona pale.
Naam Bwana.
Alisema hivi, niko hapa kisimani ili kumtafutia kijana wa bosi wangu Ibrahim, kumtafutia mke.
Amen.
Kumbuka huyu anayeenda kutafuta mke sio mke wake, na anawajibika kuomba.
La.
Vipi wewe kijana ambaye ndio mke wako mwenyewe? Kwa nini usiombe? Yaani wewe ndio kijana mwenyewe, ukichukua ngarangara humu ndani mtakalika.
Naam Bwana. Ni kweli.
Kama kuna usumbufu duniani, usikosee mambo mawili tu duniani. Kosea kupata kazi, utatafuta kazi mahali pengine.
Ni kweli.
Kosea vyote.
Ni kweli.
Kosea kujenga nyumba, utabomoa.
Naam Bwana.
Mambo mawili haupaswi kukosea abadan. Jambo la kwanza, lazima utafute mhubiri wa kweli upate wokovu wa kweli. Kwa sababu wokovu wa leo mwingi ni bandia.
Amen. Kweli.
Number 1. Kwa sababu kwenda mbinguni sio mzaha.
La.
Lakini jambo la pili hupaswi kukosea ni mke wa kumwoa.
Naam Bwana.
Mke kibibilia ni kama ni daktari.
Amen.
Nikipata muda wa kuzungumzia masomo ya ndoa nitasema, mwanaume akiwa amechoka kutoka kazini, amevurugwa na bosi wake, mtu wa kumtuliza nyumbani ni mke wake.
Amen.
Mikono ya mke wake ikimgusagusa mgongoni hivi na mpapasa pole pole, hata kama alikuwa amechoka anaibuka tena.
Naam Bwana.
Lakini ole uende nyumbani ukute mwanamke ambaye hujakaa na kuambia hela uliyoacha ni ndogo na hamjashukuru bado. Amejawa lawama, Malalamiko, jeuri, eh? Kwa hiyo mikono ya mwanamke ni kama mikono ya daktari, inaweza kumtuliza mwanaume aliyechoka.
Amen.
Mwanamke mbaya kurudi nyumbani hautaweza. Pia mwanamke sio wanaume, sio wanawake peke yao. Ukimpata mwanaume mwenye gubu, hajui kupenda na yuko hivyo, ukaona na ubavu wa aina nyingine, mwanamke atakonda bila kuwa na sababu, hata kama kuna chakula nyumbani.
Kwa hiyo nini kifanyike katika haya, mtumishi wa Mungu Mchungaji Erick Ndauka?
Kama kuna eneo la kuomba sana, la kwanza ni kuombea kupata wokovu wa kweli, yani kupata mchungaji wa kweli, kanisa la kweli.
Amen. Naam Bwana.
Usifuate umati wa watu au uchache wa watu kwenye kanisa. Pata mchungaji anaweza kukemea maisha yako.
Amen.
Hajali unamlipa fungu la 10, umemnunulia suti, hajali.
La. Amen. La.
Kwa sababu swala kwenda mbinguni halihusiani na fedha.
La Bwana.
Amen.
Amen.
Hilo lazima uombe unapochagua kanisa.
Amen.
Ndio maana swali la kwanza uliuliza pale kuhusiana na kwa nini mtu ahame hapo kwenda pale kwenda pale wakati tunazungumza. Ni lazima utafute kanisa lenye rulu.
Amen.
Jambo la pili, kupata mke si jambo la mama, sio tu kuchagua umeona ameshuka pale bodi inatembea hivi, sio hivyo, au macho ni makubwa au yametokeza mviringo.
La Bwana.
Ndoa ni mahusiano kati ya mke na mume, mtakuwa na muda wa kuongea, kushauriana, mpate kuwa kitu kimoja.
Naam Bwana.
Kama mapenzi ya kitandani, kama kahaba anafanya.
Kweli.
Lakini unatafuta mtu ambaye utakaa naye, atakupa, atakuburudisha, utafurahi naye, utalizika naye, atabeba udhaifu wako.
Amen.
Sababu mnapooana, kama mtu ni mke wako halisi, ina maana udhaifu wako wewe, yeye ana ukamilifu wake, na wa kwake unao wewe.
Amen.
Kama ni mchoyo, yeye anakuwa mkarimu.
Amen.
Ndio tofauti yake iko hapo.
Naam Bwana.
Mkiona tofauti, unaweza kuona tabia zinazofanana, yani wewe mchoyo na mwenyewe mchoyo.
Sasa umeshasema ni mwili mmoja. Sasa kwa nini mwe mna tabia zinatofautiana?
Zinatofautiana kwa kuwa unaenda kuchukua ubavu wa mtu mwingine. Ubavu wa mtu mwingine. Naona mimi ni mfupi. Tuchukue mfano ubavu wa ng'ombe na ubavu wa swala wanalingana? Yaani ubavu mmoja wa swala na wa ng'ombe unalingana? Huu mrefu. Sasa unaweza kuchukua tabia, mwenye tabia yake sio yule. Ndio maana ibidi uombe. Unapoomba, unaomba kufa na kupona, Mungu nipatie mwanamke ambaye uliniumba naye, mwenye tabia yangu. Ndio maana yule nani mtumishi nani Elieza akaomba pale akasema hivi, akaweka condition.
Yes.
Niko hapa nini mabinti wa mji huu wanakuja kuchota maji, sababu Israeli kuna kuchota maji mtoni mara tatu. Asubuhi wanakwenda wale ambao wameolewa.
Amen.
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 Mchana wanakwenda makahaba. Maana Yesu alikutana na kahaba pale kisimani. Amruhusiwi kugongana kule kisima.
La.
Kahaba anachota anachota, Israeli wanakuua. Na mabikira ambao hawajaolewa wanakwenda jioni.
Amen.
Hii Biblia inaeleza vitu wazi.
Naam Bwana.
Na nadhani Winnie ni kushukuru kwanza kwa kuleta hichi kipindi. Nadhani watu watafaidika.
Kumleta Bela TV na Masanja.
Asante. Amen. Amen.
Amen.
Unaona? Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Naamini kuna madini fulani yako ndani ya Biblia hii, watu wa Mungu hawajatumia hayo madini ya kuleta afya katika ndoa, kuleta afya katika kiroho pia, hawajaweza kupata hicho kitu.
Amen. Amen.
Elieza akapigisha magoti akasema, hawa mabinti wa mji huu wanakuja kuchota maji hapa. Ni jioni, mabikira wanakuja kuchota maji. Kahaba alikuja mchana kukutana na Yesu pale kisimani.
Ni kweli.
Na wenye ndoa zao walikuwa wanachota asubuhi, hutaki kwenda jioni. Ukikuta jioni umekiuka, ni sheria. Sasa akasema, Mungu, ningesoma pale. Alisema, Mungu wa Ibrahim, nipate kibali machoni pako jioni hii. Yule msichana anayekuja hapa kuchota, wanakuja wengi, nitakaye muomba maji mimi ninywe, akikubali kuninywesha mimi, yeye mwenyewe kwa akili yake bila mimi kumwambia, awanyweshe na hawa ngamia.
Amen. Amen.
Tunaita kwenda zaidi ya agizo. Paulo alikuwa anamwambia Filemon, katika Filemon sura ya kwanza kimstari kimoja tu anasema hivi kwenye Filemon, what is now? Filemon iko hapa. Filemon ina sura moja tu, kifungu cha 20 pale tukiangalia kutoka 20 pale anasema hivi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Anasema 21. Kwa kuwa na kuamini kutii kwako, ndio maana nimekuandikia Nikijua ya kuwa utafanya zaidi ya hayo nisemayo. Sikiza vizuri kijana wangu hapa. Paulo anamwandikia Filemon kwamba nimekuagiza ya mambo, lakini najua utafanya zaidi ya vile mimi nimesema. Mwanamke halisi, unisikie binti yangu hapa, nisikize kweli kweli. Mwanamke halisi anakuwa na namna ya kwenda zaidi ya agizo.
Amen.
Hawezi kuleta chakula akasahau maji ya kunawa. Nipe na maji ya kunawa, naleta na maji ya kunywa na pilipili. Mwanamke halisi anajua nimpelekee vitu namna gani, anajua. Kama hajui, kama haelewi, atakuletea ugali tu hapa na kuachia ugali hapo. Mama, maji ya kunywa, ya kunawa analeta. Na ya kunywa mama, njoo utoe sahani. Hatutaki. Sasa Rebeka alipokuja akakizi vigezo vya yule mtu, akaomba maji, akachota maji, akamwambia na ngamia wako nitawatekea.
Amen.
Unaona condition iliyomwekea ya maombi ikatimia.
Amen.
Sasa vijana leo hawaombi, wanakurupuka akiona mtu ana macho ya namna fulani tu hivi, ana kaperfume kananukia,
Oh, rehema. Oh.
ana kagari hivi. Aya. Sasa tunaweza kuanza maisha ya ndoa mtu akiwa maskini kijana, na mkaanza mko zero na mkapanda mkaona utajiri wenu mkiwa pamoja. Kwa nini?
Amen.
Kuna wakati kijana hafanikiwi kwa kuwa ule ubavu wake haujafika pale sehemu yake, aiza utajiri wake kwa mke wake. Kwa ukimpata wa kwako akija, unaona mke ana baraka zake, hata watoto pia wana baraka kwa baba. Kila mtoto ana baraka zake. Kwa hiyo nitaka kusema jibu hivi, Mkristo halisi kijana lazima akae magotini kumwambia Mungu, naomba unipe mke ambaye wa kwangu, ana tabia yangu.
Amen. Amen.
Kuna mtu mmoja mfanya biashara huko Amerika, anaenda kununua ng'ombe wa kuchunga nyumbani, so wa kufuga nyumbani na wa biashara wa kuchinja. Alienda na mtumishi mmoja wa Mungu. Wakati anachagua ng'ombe, alishangaa, yule mtumishi alishangaa, akamuuliza, kwa nini ulipochagua ng'ombe wa biashara, ng'ombe fulani ulikuwa unaangalia steak, yani body, kama ni imenona sana unamchagua huyo unamweka pale. Umeenda tena unachagua sasa, hauchagui mwenye steak, unaangalia kwenye macho kuna nini?
Naam Bwana.
Akamwambia, wewe bado ni kijana mdogo, uelewi. Huyu ng'ombe mwenye steak nimemchagua kwenda kumpeleka kwenye kilo kuchinjwa. Huyu anataka awe na steak.
Ni kweli.
Yule akwenda kukaa nyumbani anakwenda kuwa mama.
Amen.
Hatakiwi kuwa na macho ya ujeuri.
Amen.
Ndio maana watazama usoni. Mke unapomuoa, cha kwanza uangalie kwanza ana majivuno. Mtoto wangu wa kwanza anafanya kazi na Waamerika sasa hivi. Alikuwa hapa hapa tukiwa hapa kanisani. Nikamwambia mzee, mimi nataka kuoa.
Amen.
Kapata binti moja wa Amerika. Ni Mtanzania aka Amerika. Kiingereza chake na Kiswahili chake anachoongea mpaka kinakukera. Am ziko nyingi sana, am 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 am. Na vidole viko hivi. Nikamwambia hataweza kulima, mimi ni mkulima. Nikamwambia ungebadilisha, sema hapana mzee, mimi hapa nimezimia. Nikamwambia umezimia, hujafa. Utakuja kunishuhudia. Ukioa mwanamke asiyefaa, kuna siku utakaa mahali umeweka mikono kichwani hivi, unajiuliza kwa nini nilifanya upumbavu. Nikamwambia endeleeni urafiki wenu. Baada ya muda nikaona anakuja analia. Analia. Vipi baba uliyosema ni kweli? Kwa hiyo tukawatenganisha, tukawaachia, walikuwa kwenye urafiki tu, hata wazazi wake hawakuwafunga uchumba bado. Kwa hiyo nikiwa nahubiri Mwanza, ile filamu ninayo siku naweza kuwaonyesha.
Amen.
Yeye ni fundi mitambo wangu, ananikutumia nani kamera kama hivi. Kwa hiyo sasa ile video iko pale nyumbani, tunamuona kwenye ule mkutano alikuwa na zoom dada, anamzoom dada moja kwenye mkutano ndani ya ibada. Anamvuta na kawia sana pale mahali. Iko pale nyumbani. Ndio siku hiyo alichagua mchumba wake kwenye ibada hiyo, mimi nahubiri, yeye mwenzangu anazoom, anachagua mke. Lakini yule mwanamke amemchagua yupo kama vile mimi nimemzaa mwenyewe, tabia yule mtoto.
Amen.
Namuita mama, mama mkwe.
Amen. Naam Bwana.
Unaona binti yangu, umeolewa au bado? Ya, unatakiwa unapoenda kuolewa kwenye mji ule, baba mkwe asikie huyu ni mwanangu, sababu katika kuoa wewe hapa ndio unaleta mtoto wa kike nyumbani. Watoto wa kike wote nyumbani kwa kawaida sio watoto wa baba, sio watoto wa familia.
La.
Hata wanaambia jiandae ukae vizuri unakoenda huko, sio watu wa mji ule.
Ni kweli.
Mtoto wa kike sio wa mji ule.
La.
Sasa ukienda kwenye ule mji uwe faida.
Amen.
Unaona?
Kwa hiyo niseme hivyo kumalizia kwako kwamba mwanamke wa kumuoa au mwanaume wa kumuoa, sio mwanaume tu anaomba peke yake, na mwanamke anapasa kuomba, Mungu nipe mume ambaye atakuwa zaidi ya babangu, ana upendo kuliko mama yangu na kadhalika. Unaona? Kwa hiyo ningetaka kusema kama jibu langu limeenda vizuri, lazima tunampata mke kwa kuomba. Huko ukimshirikisha mchungaji sio peke yako, na Mungu atatusaidia. Sasa niende kwenye jambo langu la msingi, swali la msingi. Yes.
Umetujibu fresh vizuri. Kutokana na muda wetu ambao umetupa mkono kidogo, tunaomba tuendelee wiki ijayo. Ila nachotamani uwaambie watu jinsi ya kufika hapa kanisani, kanisa liko wapi na ibada zenu zikoje. Ila hii mada bado ipo na itaendelea zaidi.
Ya niseme tu pengine kama nilivyosema mwanzo hapo katikati, kwa kuwa leo ni mara yangu ya kwanza tunakutana, nitaomba tuandae program nzuri. Hii tumeenda tumeizungumza jumla. Wanandoa watapata siku yake, vijana watapata siku yao, watu ambao wanapitia uchumi mbaya watafanyaje ili waweze kutoka kupitia Mungu, tutapata siku yake na kadhalika. Sasa niseme tu kwa habari ya haya machache nimezungumzia ni kwamba napomalizia, Wakristo hawako bize kumtafuta Mungu, wanataka vitu tu laini laini vya haraka haraka. Lakini kama tukitaka vitu halisi kwa sehemu kwenye vipindi vyetu hivyo, kama mtanifuatilia, na ndio sasa naanza kuungana na nyinyi wasikilizaji wangu, wasiliano yangu, mimi napatikana Mtoni Mtongani, karibu na mto Kizinga, eneo wanaosha magari. Kituo cha mwendo kasi kimeandikwa Msikitini. Ukitokea pande zote za mjini au mahali fulani, kama unaenda Mbagala, utashuka kituo cha Msikitini, kimeandikwa Msikitini. Usishuke kila msikiti, hapana, ni kituo cha Msikitini. Unashuka upande wa kushoto ukitokea mjini, unavuka upande wa pili, kisha unarudi nyuma. Unaporudi nyuma mpaka ulione bango limeandikwa Voice of God na mtaa umeandikwa Waosha. Bango limeandikwa Voice of God na kuna mtaa unaitwa Waosha na kuna alama, kuna malori yanaingia kuoshwa katika huo mtaa. Fuata hiyo njia au huo mtaa mpaka ukute tena gate limeandikwa Voice of God. Lina picha za barabarani utazikuta hapo. Kwa hiyo napatikana hapo, na tunakuwa na ibada siku ya Jumatano saa 10 jioni, siku ya Ijumaa pia saa 10 jioni, na siku ya Jumapili tunakuwa na ibada kuanzia saa 2 kamili, tunakuwa na saa 1 ya maombi tu. Saa 3 kamili tunakuwa na mapumziko kidogo, sio kupumzika hasa, unatafakari baada ya kuomba. Saa 3:30 tunaanza madarasa ya Biblia Sunday School. Na hapa lazima uwe mwalimu kabisa, unafunzwa mpaka unakuwa mwalimu. Saa 4 hiyo kuendelea pale mbele ibada ya sifa, neno, tunamaliza ibada zetu saa 7:30. Na mawasiliano yangu ya simu, namba zangu zinafanana, ila kodi namba tutaandika, namba ni moja tu hiyo hiyo. Nilifanya kwa sababu ya kuhubiri kwenye radio na maeneo mengine. Vodacom 0767 91 02 02 au 0202. Narudia tena 0767 91 02 02 au Tigo ni 0715, namba hiyo hiyo 91 02 02 ni hiyo hiyo. Narudia tena 0715, namba hiyo hiyo 91 02 02 au 0202. Airtel 0784 91 02 02, namba ni hiyo hiyo, haibadiliki. Kamata tu ile namba hii, kodi namba 0784, namba hiyo hiyo 91 02 02. Kwa hiyo mimi naitwa Pastor Erick Cosmas Ndauka, na napenda sana kuombea watu wenye shida mbalimbali, watu wasio na watoto tunawakaribisha. Unapitia magonjwa, labda awamu inayofuata nitashuhudia. Hapa nina miaka 60, na miaka 61, lakini tangu nilijuana na Mungu katika uhalisia wake, niliokoka mwaka 90, lakini nikatembea kufika 2001 nikakutana na Mungu wa kweli.
Tangu 2001 mpaka leo sijui dawa wala sindano.
Amen. Nitafanya
Mungu awabariki sana. Karibuni sana, nitawaombea. Ukipata neema kunipigia simu yangu sifungi. Ukiona sipokei basi niko kwenye maombi, ila simu sifungi masaa 24. Nikiwa kwenye maombi basi ni hivyo. Mungu awabariki sana. Wacha tuombe kwa ajili ya wasikilizaji wangu. Mpenzi Baba yetu wa mbinguni, ninaomba umtazame usikie maombi ya msikilizaji wangu na anayetazama. Mungu, kama unapitia shida za aina mbalimbali, umenipa kipawa fulani cha kuombea wenye shida mbalimbali. Kama ndoa ina shida, wana shida ya watoto wao, wana shida ya uchumi, wana shida ya afya, chochote kile, Bwana ukaangalie tu namna ambavyo Mungu anapitia, nami kwa mamlaka niliyopewa natuma mamlaka ya Yesu Kristo kuwatoa katika shida walizonazo na wapate kuwa huru kabisa. Na ombea pia vyombo hivi vya matangazo vipate kibali machoni pako na wasikilizaji wapate kuvipenda na wapate kufanikiwa. Mungu, tunaombea siku zinazokuja tutaongelea tena hii hoja ya kuhusiana hata ndoa na vijana na kadhalika na hata uchumi, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Tuna la ziada. Nimekuwa naye Uncle Beni, mimi ni Winifrida Munisi na kwenye kamera amekuwepo Kisabela Michael. Hadi wakati mwingine, bye bye.